Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Kaa tayari kuweza kumsikiliza JD pamoja na Spicy ambao ndio wageni wangu. Karibu sana by the way kwenye show.
Asante, mambo.
Mambo shwari kabisa. Habari za Dar es Salaam?
Nzuri kabisa.
Hongera kwa jitihada zako. Yaani jitihada zako zinaonekana sana.
Asante. Nashukuru.
Kwa faida ya msikilizaji wako tuambie labda kwenye pilika labda za mwaka 2016 kitu gani kikubwa ambacho unaweza sema kwamba umekifanikisha so far?
Nashukuru nimefanikisha mambo mengi makubwa kama comeback yangu ya mwaka 2016 ilikuwa nzuri na wapenzi na washabiki wa Lady JayDee wameweza kunipokea vizuri sana. Na nashukuru pia tena nafunga mwaka vizuri kwa sababu collaboration ambayo tumeitoa sasa hivi imepokelewa pia vizuri sana.
Aha. Okay, so tukizungumza kuhusiana na mwaka 2016, unajua ni mwaka ambao pia lazima ulikuwa na changamoto zake kwa kila binadamu, kwa kila mtu alipitia changamoto nyingi. Labda kitu gani ambacho unaweza sema kwamba ilikuwa kama lesson kwako katika 2016?
2016 haikuwa na changamoto nyingi sana kama miaka ya nyuma iliyopita, kwa sababu mambo mengi nilianza 2016 nikiwa nimeshayamaliza. Kwa hiyo ilikuwa ni kukamilisha tu vile vitu ambavyo nilikuwa nimevipanga hapo nyuma.
Okay.
Hakukuwa na challenge nyingi sana kama nilivyosema, kwa sababu mwanzo tu wa mwaka niliweza kutoa nyimbo ambayo ilipokelewa vizuri. Kwa hiyo mwaka wangu wote ulienda vizuri 2016, tofauti na miaka ya nyuma.
Okay. Okay, hongera kwa mashabiki wako ambao nimeona kwenye social media walikuwa wanakupongeza sana kwa kuweza kuleta uwiano kati yako na Clouds FM. Hongera kwa hilo, na pia hongera kwa kuweza kuhakikisha kwamba unarudi katika mwaka huu 2016 tukiufunga unakuja na kitu kingine kizuri. So waambie kitu gani ambacho unafaa kutarajia tunapoingia kwenye raundi ya tatu ya Mambo Mseto.
Kwa mwaka 2017 album itatoka, kwa sababu ilikuwa itoke mwaka 2016 mwishoni. Tumechelewa vitu kadhaa ambavyo havijawa tayari. Kwa hivyo mwaka kesho tutaanza na hiyo.
Okay. Alright, so tunapokuja kwenye raundi ya tatu, standby, tutakuwa tunapata kupatia fursa ya kuweza kusikiliza brand new collaboration Together ambao wamefanya JD na Spicy. So huyu Spicy ni nani? Jiandae kuweza kumfahamu, usiondoke. Lakini kwanza ni wakati wa Together. I say, JD, mimi nimependa sana kwanza idea ya Together. Let's talk about Together kwanza. Ilikuja kuwa vipi mpaka ukasema do this time wacha nije Together na Spicy?
Ni wimbo wa Spicy. Alishawahi kufanya hapo nyuma. Kwa hivyo hii tulichofanya ni remix.
Aha. Kwa hivyo ni marudio ya ngoma ambayo alifanya Spicy kabla.
Ndio.
So watu wengi wamekuwa wakijiuliza hivi huyu Spicy ni nani? Nafikiri atakuja hapa mwenyewe kujitambulisha, but kabla ya hapo nataka nijue kwanza kuhusiana uhusiano wenu, ulipomtoa mpaka mkaamua kuja kufanya kazi ya pamoja.
Siwezi kusema nimemtoa, labda tumetoana. Yeah, kama ambavyo imesikika na inavyoongelewa ndio hivyo hivyo.
Usizungumze kwa mafumbo JD bana. Mimi naomba kieleweke. Kiweke wazi huko Kenya sasa hivi unasikika mpaka mashinani. Kuna mtu ambaye anakusikiza sasa hivi kutoka Kakamega pale na kiredio chake anaomba kujua Spicy ni nani hasa kwako.
Okay. Tunafanya kazi pamoja kama wanamuziki lakini pia ni wapenzi.
Oh, ni wapenzi. Ilianzaanzaje vile?
Tulikutana kwenye mazingira tu ya kawaida ya kazi na mazingira mengineyo ya kufurahia maisha. Tukapendana.
Aha. Wapi hapo?
South Africa.
South Africa. Okay, kwa hivyo ulisafiri hadi South Africa kwenye shughuli na mazingira yako ya kazi ukakutana na jamaa anaitwa Spicy. Nani alianza kurusha mkuki wa kwanza? Naomba jibu.
Yeah. Sina jibu ya hilo swali.
Naomba kuja hapa. Kwa hiyo ni wewe?
Okay, yeye atajibu hilo swali.
Okay, mabibi na mabwana, naomba nimkaribishe JD, naomba tumkaribishe kaka yetu hapa Spicy. Kwa hiyo ambao unajiuliza labda Spicy ni nani, leo tumebahatika kuweza kuwa naye hapa. Bwana Spicy, how are you my brother?
I'm good, I'm good.
Welcome to Kenya.
Thank you very much.
Welcome to Nairobi and Mambo Mseto.
Thank you.
Okay, tell us a few things about Spicy.
Asante.
Spicy ni nani?
Spicy is a brand that is in the making. You know, it's all about music, entertainment, making people feel good, feel happy, and just have a nice time.
Okay.
Yeah.
So let's talk about, we have so much to talk about, but basically we're talking about Together.
And you and JD have been seen together so much. Even the photos that are trending on social media, they show how close you guys are. And I had asked her about how you guys came to meet.
What did she say?
Did she teach you some Swahili?
I know a little.
So you didn't hear what she said?
I know kidogo. I don't. No, I don't. I don't hear everything. I'm still catching up.
So she said that you're going to explain how it all started. And we're here to talk about how it all started. Be open. Man to man now.
Okay. Man to man.
Yeah.
With all the cameras. All right.
Oh, yeah, man to man with all the cameras, but man. It's a man behind the camera.
Actually, we bumped into each other in South Africa and exchanged contacts.
Oh.
And as the conversation was going on, I now discovered she was really someone big, like all the way big.
Oh, so,
I never knew at the first.
all right.
Yeah. Then I started discovering her music and I was like, wow, this is a star.
So, uh-huh. Oh, really?
Yeah.
So first you fell in love with Judith Wambura, not JD, right?
No. No, we met, we exchanged contacts, got talking, and I opened up, she opened up, and we started exchanging songs and tones and
You found this Tanzania. So
talks and emotions.
okay, my interesting question will come this way.
All right.
What came first, the collaboration to do a song, a plan to do a song together, or love came first before the thought of doing a collaboration?
We had already struck up a chemistry, before we even decided to do this remix, to collaborate on the song. We were feeling each other in ways best known to us. Yeah. And
Go on.
what else do you want to hear?
Come on, this is interesting. This is what is interesting to everyone. And we are here to introduce Together.
Okay.
Together is a song that you guys have done together. And what we are talking about is you together.
Yeah.
And we believe that you're going to be together forever.
Amen.
Uh-huh. So, talking about this song, who came up with the idea?
Yeah. I came up with the idea. Actually, I had recorded the song before. So I was exchanging songs with her, and we were like, she's like, I like this one. Let's do something on it. I say, sure. Let's remix it.
Okay. So,
So we now went into work and came out with a piece.
Okay. So actually you guys knew each other, started talking together, going out, dating. She traveled a lot to South Africa. Kumbe she was coming to see you. And then you decided to do music together.
Yeah.
So msikilizaji, stand by. Kile ambacho kinafanya ni kwamba JD pia atakuwa anakuja hapa, atakuwa join, tutakuwa tunaitambulisha kazi mpya. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo mna kiu ya kuweza kuvisikiliza, na pia nitawapa na stand by kusikiliza kazi yake ambayo amefanya. Ni kazi ambayo ilikuwa ni ya kwake, lakini wakaamua kuirudia kama wapenzi. Unajua mapenzi tena. JD mapenzi yalimdatisha kiaina. Akaona hii ngoma lazima tuiende tukomae nayo pamoja. Together is the name of the song, na tunakwenda kuitambulisha. So before tuitambulishe hii ngoma, JD, naomba unipatie sifa mbili za Spicy ambazo zinamfanya awe a stand out from all the men on the planet. Two things.
Mbili.
Hata zinaweza kuwa 10, lakini naweza kusema mbili tu kwa leo.
Ni msikivu sana. Kwanza anasikiliza kila anakusikiliza kwanza mtu wewe unachohitaji na unachomwambia. Alafu
She's saying you're a good listener.
And I was listening.
ni mtu ambaye ukikaa naye unafurahi wakati wote.
Okay. So anakupatia furaha zaidi.
Exactly.
He makes you happy. All right. So Spicy, 2, 3.
Yeah.
I'll ask you for 3 qualities that make JD stand out from all the women on the planet.
Three qualities. Number one, she's so down to earth, humble. Number two, her personality. When you get into somebody and find out the real person, you love the person more.
Yeah.
And number three, I'm happy with her.
You're happy. Those are the core things, the most important things that put people together. And together ndio ngoma ambayo sasa hivi tunakwenda kuitambulisha. So naomba JD labda pamoja na Spicy, you take this opportunity to introduce it to your fans.
Introducing Together Remix. Ladies and gentlemen, check it out.
Sina Wasiwasi, you're the kind of boy I wanna be with. Wewe ni kila kitu, sijapata ona kama wewe. My addiction, baby, and me can never let you go. Boy, you make me happy, I'm blessed. You're taking me up, up, up. Fikra zenda kasi. When I'm missing you, my love. When we fight, I can't sleep at night. I can never let you go. Wewe ni wangu tu, wewe. We belong together. Ni wangu tu, mimi. We belong together. Baby boo, boo, boo. We belong together.
Right, wimbo ambao umeusikiliza na utasikiliza tena katika mpango wa Mambo Mseto mazeni, kazi mbichi kutoka kwa JD akiwa ameshirikishwa na Spicy. Najua kwamba umeweza kupokea na umeupenda. Nitakuwa napokea tweets baadaye na SMSs. Asante pia kwa kufanya tu trend at number 2, JD akiwa kwenye Mambo Mseto, na ni kwa sababu ya muziki wake mpya ambao ndo unaitwa Together. I say it's a big tune. Ni ngoma ambayo pia mimi mwenyewe imenigusa sana by the way, JD. I'm so touched by the song and I know greater things are coming. Shall we expect more songs together from the two of you?
Yeah, more stuff coming by.
So hii collaboration ya mapenzi mambo ya collaboration ya mapenzi mpaka kwenye muziki. So JD, kuna shabiki alikuwa anauliza hivi hii ndoa pete mtavishana lini? Maana hii ngoma ndio itakuwa ngoma ya harusi. Okay, so when are you tying the knot?
In the nearest future.
The nearest could be like January 15th or February 14th.
You'll get to know.
All right, your parting shot, your last words to your fans. JD, ladies first.
Asante, nashukuru kwa support.
Spicy, to your fans, Kenyan fans.
One love, Kenya. Thank you for supporting us.
All right.
God bless.
All right, together basi ndo kama hivyo hapo.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.